Yes sir. Ni kwa mara nyingine tena DJ Mark Machine kutoka Inarani Acheche Production, ni Kare Komita Likoma na Agrey na Likoma na Magira pale, tunaendelea kusababisha kama kawaida. Lakini pia tunapatikana Zanzibari Baadaye Media kwa wadau wangu kibao, nikiwa na huyo hapa ambaye anaitwa Baadaye Media Kisonge. Na pia unaipata kwa Ali Bonge anayepatikana Mwana Kurekwe nchi ya kuu ya kuelekea Nyarugusu, na kwa Maliki pale Migombani ya Zanzibar. Ni mtu ambaye pia ana biashara nyingi, anauza vipodozi, anahamisha fedha kupitia mitandao ya simu. Na pia unaipata ikazi yangu ndani ya pande wanazoziita ya ng'ombe ya Lofi, kwa mtu nguvu ambaye anaitwa Maluda. Kitu pia unaipata ndani ya Yusra Video Library kwa mtu wangu wa nguvu Ibra Kadabra. Ukiwa hapo unaweza ukapata vinywaji na vitu vingine kama passport size. Lakini kinyasini tuko na Mteza Video. Na kule kibanda hatari na Kohani Bakery niko na huyu anajiita Sha Video Library. Mlandizi niko na kijana wangu wa nguvu Rama Kibamba. Na ndani ya pande wanazozita Bagamoyo ya Mlengotini niko na Mo Video Library, anaendelea kusababisha katika pande hizo hapo kama kawa, anajiita Mo Musa. Yes. Lakini pia tukiwa Vingunguti pale bomba la bure niko na huyu anajiita CD Video Library kama kawaida, anaendelea kusababisha. Haya sasa, Peter Rabbit ndiyo filamu yetu ya leo na inakuja kama hivi toka idarani Acheche Production. Yes sir. Wana mambo mazito haya. Inakuja kama hivi tokea ndani ya kampuni ya Sony. Wanaita Peter Rabbit. Tunapenda kumzungumzia kijana mmoja ambaye ni sungura mwenye kuvaa koti aina ya rangi ya blue, chini akiwa hana hata pensi. Kampuni tanzu ya Colombia, kampuni ya Sony Company inashirikiana na Acheche Production kuwafanikishia leo kuwaletea hii Your attitude is your only view.
Of your attitude for your own.
Ilikuwa ni nyimbo nzuri kutoka kwa ndege hawa,
Your dreams.
wanakuonyesha juu jinsi gani kulivyokuwa kuna mazingira mazuri. Kwa upande wa chini unaweza ukaangalia vyema sana. Leo tuko katika upande wa katuni na tuko Uingerezani, tuko nje kidogo ya jiji la London. Toba!
Sorry!
Samahani!
Sorry about that.
Samahani juu ya hilo. Lakini sikutaka niwazungumzie hadithi ya hawa ndege. Ila leo nataka nikuzungumzie huyu Peter.
Hero of our...
Yeye ndio shujaa katika hii hadithi yetu ya leo. Ni bwana mdogo mmoja anayevaa koti la bro, chini hana hata pensi. Peter Rabbit.
Hey! Pick on your own side.
Hey, hey. Chukua mwingine size yako, sio huyu.
I didn't mean...
Wewe unasemaje? Nitakutafuna wewe. Kamata hiyo. Huyu ndio kijana leo tunataka tujue historia ya maisha yake.
Into his garden.
Unarudi tena katika ile bustani ya ule bwana.
Ways to get him.
Kuna njia nyingine kupata msosi wewe.
Fun.
Ukienda huko ni baraa wewe. Hey, we, nilikwambiaje kwenda kwa Mr. McGregor?
Sure to get you some college.
Anasema lazima nihakikishe kwamba niwe na ua ambaye anaitwa Macroft. Anaambiwa asiendage kwa huyo Mr., lakini ni mkorofi kila siku anaenda.
Time. Look at him.
Hebu mtazame jinsi alivyo huyu jamaa. Ni shetani chiki anavyokata hii nyasi zake kwa hasira.
If we don't go in,
lakini kama ni vipi ni bora tusiende.
So adorable. I could
Afu wewe muoga wewe. Nitakutafuna wewe sasa.
You.
Peter siku zote anaenda katika bustani kwenda kutafuta chakula cha familia. Lakini ni hatari katika ile bustani ya mzee Mr. McGregor kwa sababu inaweza kuwa matatizo.
Oh, when's the last time you brushed?
Wanaweza kunaswa na Mr. McGregor kama baba yao alivyonaswa.
Yeah.
Sasa akawaambia ndugu zake ni muda wa msosi, wafanye haraka kuelekea katika nyumba ya McGregor.
Move there.
Hao Peter na ndugu zake walisema sasa leo wanachuma kila kitu kilichopo ndani ya bustani ya Mr. McGregor.
I don't know why I'm so out of shape.
Lakini mimi sijui kwa hii hali niliyokuwa nayo kama ninaweza nikaenda kweli kuchuma yale matunda kule.
Trust me.
Niamini tunaweza.
The drill. I'm not going to pretend that what we're
Unajua tunavyoenda kufanya hii kazi, hakuna cha kujifanya kwamba nyinyi hamwezi, na kati wote tunaweza.
even plays a vital
Yaani kila mmoja tuna imani kabisa na uwezo wake.
visual.
Kila mmoja yuko na talent.
Look out, look.
Hebu jiangalie wewe jinsi ulivyo. Wote sisi ni mashujaa.
Now let's do this.
Sasa lazima tufanye hili jambo, si ndio?
Not a chance.
Tuko nyuma yako. Anasema lakini wewe usiende kwa sababu wewe ni legelege.
I'll have to gnaw it up.
Sasa unataka na mimi nisende kupata msosi kila siku, naona mimi ni legelege. Nataka nikuonyeshe kwamba na mimi niko na uwezo.
On the inside.
Niko na uwezo, unajua nina maumivu moyoni. Kuniona mimi kila siku kama bwegebwege.
The family.
Basi hamna noma, hamna noma, hamna noma. Sisi ni familia moja. Mtu anaposhikwa na tatizo lazima asaidiwe, si ndio?
I guess.
Basi hamna noma, tunakwenda leo, lazima tusababishe, tunachukua kila kitu kule ndani ya bustani.
Fun one.
Huyu mmoja akabaki huku na mwingine akabaki kule kwa ajili ya kutoa signal wakati Mr. McGregor anavoibiwa. Akaambiwa baba ingia, baba ingia, yuko mbali hakuoni pande hizo. Wow! Mabiringanya, baba strawberry, matikiti, maboga, nyanya.
Radishes? How easy it is to steal.
Wai, yani ilikuwa ni full kupasiana tu. Kama Ronaldo. Ai bwana, kamata hiyo baba nakuletea hii.
Don't
Hamna tatizo baba. We, lete lete mzigo baba, kuangalie huyo.
see.
Hamna noma. Kamata nyanya hiyo na nyingine hiyo. Kamata na hizo biringanyi. Ai. Shaua mtu. Hamna babake, nimesevu hii hapa hii. Lakini kuna mitego kibao alikuwa anaikwepa Peter.
Come on.
Sasa katamani hizi hapa jamani hazifikii na hapa chini pana mtego.
Notice.
Anapataje hii kitu hapa juu?
Can mess around all I want.
Akaambiwa wewe utazingua, anasema sizingui wala nini. Ona unaonaje? Mimi si mtu wa kuzingua bwana. Oh, si akadondosha nyanya moja. Sungura wameniingilia leo katika nyumba yangu. Leo nitawapiga wote. Baba anakuja, kimbia, kimbia upande wa kulia huko. Hey, huyo hapa huyo. Mama leo ananitafuna leo huyu kama alivyomtafuna baba yangu. Tulia hapo hapo, anakuja huko. Ish, kapiga bonge la msele. Nimesikia huko ameingia huko huyu. Ah, nauawa leo. Leo nakufa. Akasababisha huyu ili ionekane kwamba yuko kwa huko. Kapiga mne kitu. Ah, kuna deki kwenye mtego. Haya, ondoka sasa toka pande hizo, elekea upande mwingine. Huyo huyo anampita taratibu, mzee amuoni. Anampita taratibu, si mzee akafunua nguo yake, si upepo ndio umefunua. Ah, niko na karoti moja nataka nikamdumbukizie sehemu nyeti. Lakini wazo baya. Sijakusikia vizuri, hebu ongea, unasemaje? Wazo baya.
Through the gate.
Domo lako peleka kwenye geti hapo nikusikie.
I think you...
No, no. Nafikiri unasema ndio au vipi?
Oh, Peter!
Wewe usiende huko bwana, usimwekee karoti. Mama yangu atakushtukia.
Peter!
Peter! No! Ah! Mzee kaguswa nyuma, bahati mbaya mtego akauachia ukanasa kwenye ndevu. Acha aanze kucheka naye.
Oh.
Wakamcheka. Si akanasa bwana.
I'm gonna put you in a...
Sasa leo lazima nikutafune wewe.
Like I...
Achia jaketi Peter, wewe utanaswa, achia jaketi. Kaachia jaketi kakoswa. Ah! Nusura uwawe, mama akatokea.
Morning, Mr.
Habari za asubuhi Mr. Gregory. Leo siku njema. Hawa kuna diki zao hawa wameingia katika bustani yangu wameniibia. Mzee lakini uko na mtego. Uko sawa lakini. Kuna binti ambaye alikuwa anaishi karibu na nyumba hii. Aliona Mr. McGregor alikuwa anataka kumtafuna huyo, alitaka kumuua. Amemsaidia.
Oh, pain that's usually bulging out of your head's really calmed down.
Baada ya kumsaidia Mr. McGregor alisema hii ni bustani yangu. Hawa sungura wameingia katika bustani yangu, mimi nitawaua.
Garden.
Jamani, msiingie katika bustani ya Mr. McGregor.
Then
Sawa, msiingie kwa McGregor. Kuanzia leo hawataweza kuingia tena. Na nasema wakiingia mimi nitawaua hawa. Kama wewe unawatetea wakiingia huku mimi nitawageuza msosi. Wow, jamani, nyie kuna mvua, ingieni ndani haraka.
this is B.
Huyu anaitwa B. Yeye ni jirani karibu na kwa Mr. Gregor na ni jirani karibu na kwa hawa sungura. Unajua hawa sungura hawafugwi na mtu. Wao wana makazi yao katika maeneo haya. Sasa Mr. McGregor yuko pembeni ya hawa sungura na hata na huyu jirani naye pia yuko hapa.
Lakini huyu jirani ambaye anaitwa B, yeye alikuwa anawapenda hawa sungura kwa sababu alikuwa na imani hawana shaka. Binti alikuwa anaishi London, lakini aliondoka London kuja nje ya mji ili afanye kazi yake ya usanii. Alikuwa anapenda sana kuchora na alichora picha nyingi, lakini kuna picha moja ambayo Peter ilimuhuzunisha sana. Ni picha ya babake mzazi. Pindi alipoitazama picha hiyo, alikumbuka maisha ya familia yake hapo nyuma. Huyu ni baba yake na Peter na mama yake na Peter. Hiyo ndio furaha ya familia yao ilivyokuwa kabla baba hajapata majanga na mama kupata majanga. Baba ndiye aliyekuwa mchumi mkuu wa familia. Baba ndiye alikuwa anawalinda. Sasa kulikuwa kuna ugeni uliokuja katika haya makazi yao. Ni ya huyu mgeni ambaye anaitwa Mr. McGregor. Alitengeneza nyumba yake akaweka na uzio na ndani akatengeneza bustani yake. Siku moja msosi ukawa hamna katika meza, na ndipo baba alitoka kwenda kutafuta chakula. Lakini pindi alipoingia alikutana na Mr. McGregor. Aliuawa huku familia inashuhudia. Katika kutazama vizuri, Master Gregor aliweza kumpika yule sungura, huku mtoto wake akiwa anaona na mama pia anaona baba analiwa. Hii ilikuwa ni huzuni kwa familia ya kijana Peter. Anapoangalia picha hiyo huwa inahuzunika sana, anahuzunika sana.
You promised
Alimpa pole kwa sababu hata na huyu bibie pia anafahamu familia ya huyu Peter ilikutana na majanga, na anamfahamu babake na Peter alishaliwa na mzee yule.
this.
Oh, mvua imeisha. Sasa itabidi awafungulie marafiki zake hao watoke waende katika makazi yao. Aliwapa hifadhi kwa muda katika nyumba yake kwa sababu kulikuwa kuna mvua.
Just a jacket.
Lakini lile jaketi tunafanyaje maskini ya Mungu?
Here?
Jaketi la Peter bado lipo katika nyumba ya Mr. McGregor.
Cousin.
Lakini Peter anasema lazima akachukue jaketi lake. Hawezi kuliacha hivi hivi. Na ule mzee asije akaona wao ni mamboyoyo. Ni lazima waende kuchukua jaketi. Basi walipofunguliwa wanarudi katika makazi yao katika mti huu, na mti huu uko katikati ya nyumba ya Master, yani McGregor pamoja na nyumba ya Bae. Kaona koti yake imetundikwa juu. Nafikiri kwamba ulikuwa ni mtego wa Mr. McGregor na mlango uliachwa wazi. Kwa sababu ni ana akili za kisungura, alijaribu kuangalia kama kuna uwezekano wa kuingia ndani bila kujua kwamba ulikuwa ni mtego wa Mr. McGregor. Basi aliingia ili kwenda kutafuta jinsi ya kuweza kukomboa koti lake, na kweli akalipata, akalivaa. Sasa kilichobaki ni kuondoka. Nimerudisha koti yangu sasa. Akiwa anakata kona huko na kule bila kujua ameingia katika mtego.
Got your rabbit.
Nimekunasa sasa.
I knew you'd come.
Nilijua lazima uje.
The lady's not here to protect.
Na yule mama hayuko tena hapa akulinde. Leo sasa nakutafuna kama mzazi wako nilivyomtafuna.
I've got a hankering for
Naenda kukupika leo usiku na kula na kukula leo, lazima nikupike supu wewe. Lakini mzee kwa bahati mbaya alishikwa na pressure hapo hapo. Kabla hajatimiza azma, mzee alienda chini. Kutokana na utu uzima wake na kutokana na unene aliokuwa nao, pressure mzee alikuwa nazo, na hatimaye akajobu 100. Peter akawa haamini.
Is he?
Hivi kweli amekufa huyu ama amezimia? Ina maana nimemtisha sana mpaka amededi. Sasa mbona niko kwenye bustani yake na hayuko tena, amekufa huyu. Oya! Nimeleta mazagazaga mashakwinyo haya hapa ya baba. Mapokopoko. Nilisema lazima niende nikabebe kila kitu, na lile shamba limeshakuwa la kwetu sasa.
Out.
We, jiangalie na kati ni shamba la Mr. McGregor. Wapi? Nimesababisha mimi. McGregor is dead.
Really?
Kweli?
That
Angalia gari ile pale imekuja kumbeba maiti. Oh, Mwenyezi Mungu ambariki. Ampokee huko mbele. Ngoja tatumwagie nyanya hii. Iwe ni kumbukumbu yake maskini ya Mungu. Kutokana na kuchafuliwa na hawa sungura, Mr. Gagrigo ilibidi ale vyakula vya ajabu ajabu ili hata apate furaha, kwa sababu wasungura hawa walikuwa wanamchefua kweli kweli. Sasa ulaji wa vyakula ambavyo vilikuwa sio vizuri vikapelekea huyu mzee kupata ugonjwa wa moyo, na alipomnasa Peter akashikwa na stroke.
No. Civility.
Sasa Peter akawaingiza majamaa zake, anasema sasa ni kufurahia, hapa ni kusaza wakubwa, shamba la kwenu hili. Yaani leo ilikuwa ni siku ya Jumapili asubuhi, ni furu sherehe wanasema na nyimbo wanaimba, furu kugaragaza. Yes.
Mahindi ya kwao, makabichi ya kwao. Hey, bwana, kuna wenyeji nao pia katika maeneo, baadhi ya wanyama mabata bukini nao pia walipata ripoti ya kwamba lile shamba la Mr. McGregor lipo huru sasa. McGregor hayuko tena. Walifungua geti. Hawa ilikuwa ni ngumu kuja kuchukua msosi, lakini nao pia leo wakaingia kuja kutafuta msosi. Walikaribisha. Yes, nao wakaimba nyimbo safi kwa ajili yao. Nao pia wakaja kwa ajili ya kutafuta msosi. Oh, jamani nimewakwasa nini? Hawa ndege wana bahati mbaya hawa, kila siku wanagongwa gongwa.
Fella?
We bwege, unataka kunitafuna? Hebu nionyeshe kwanza minjino yako.
Tea.
Nionyeshe minjino.
It was
Nilijua kwamba ni wewe unataka kunitafuna jana wewe. Haya, kwaheri.
Got your land back.
Nakuona babake dogo wa majisifu.
No big
Naona umefanikisha kumfyeka McGregor.
Vanquished McGregor. Well, if I said,
Wapi? Unajua McGregor aliniambiaje eti nitakutafuna leo usiku, na mimi nikamwambia nitakutafuna wewe.
and I said no.
Akasema wewe unitafuni mimi, wewe nitakutafuna wewe.
Doesn't. But
Na ndio kasababisha au vipi?
eating celery.
Bwana, McGregor alisema kwamba anamtafuna huyu, lakini akasema anatafunwa yeye.
I'll just take one.
Sasa shamba ni la kwao, ngoja basi nichukue moja. Ngoja nichukue moja.
Oh.
Sungura huyu sijui nani huyu nguruwe. Akisema anatafuna moja anakula zote.
Garden comes to the
Haya, shamba lishakuwa la kwetu na nyumba ya kwetu bana. Tuingie ndani. Yes. Miamba miwili. Gregory leo hayuko. Wanaingia wao. Hapa kuna Peter na mwenzake sijui anaitwa nani huyu. Yes. Nyumba wamesharithi baba. Furu shangwe. Wanasema hakuna cha kuogopa tena. Asubuhi mpaka usiku. Yani ni furu burudani. Hakuna tena matisho ya McGregor. No more. Tunaelekea London, Uingereza, katika kampuni ya nguo wanaita Harrods. Sasa hapa kuna mjomba wa marehemu Mr. McGregor. Huyu ndo McGregor mwenyewe.
Preparing.
Na yule mjomba alikufa, yani yule babu, hakuwa na ndugu mwingine wa kurithi mali zake zaidi ya huyu. Na huyu bwana alikuwa ni mmoja kati ya mameneja wakubwa sana katika kampuni ya nguo pamoja na vifaa vya watoto, yani toys. Na kutokana na ufanyakazi wake mkubwa aliweza kuifanya kampuni hii kaenda mbele sana.
Nightmare. You've got to toss and fluff.
Na kwa jinsi alivyokuwa anajua jinsi gani ya kuweza kutangaza matangazo mazuri ya kampuni yake, I say, hii kampuni ilifanya vizuri sana. Na alikuwa na imani kabisa atapandishwa cheo ili aweze kuwa mkubwa, lakini ghafla binivu mkubwa wa kampuni akamhitaji. Akajua sasa ni fulu kupandishwa cheo.
How do I look?
Kutokana na kazi nzuri lazima apandishwe cheo. Akauliza wenzake, mnanionaje, niko bomba? Akamwambia uko bomba sana.
Your great uncle passed away.
Lakini akapokea taarifa ya kwamba mjomba wake amekufa.
Sorry.
Pole sana ndugu yangu.
I didn't even know I had a great uncle.
Anasema sikufahamu kama mjomba wangu alikuwa amekufa na sikujua kwamba nilikuwa na mjomba kama huyo.
Working towards for the last
Mjomba wake amededi.
I understand.
Lakini hata hivyo anasema japokuwa mjomba amekufa huyo kashapita, nataka nijue kama mtaniongeza cheo ama vipi, promotion yangu vipi?
Basil. I mean, he
Anataka promotion, yani promotion anaongeza cheo alafu anapewa vitu vingi kama zawadi ya kufanya kazi vizuri. Lakini akaambiwa promotion yake imekwenda kwa Mr. mmoja anaitwa Mr. Barnett.
It's practically written in our
Mr. Barnett ndiye aliyepewa hiyo nafasi kwa sababu kwanza Mr. Barnett yeye alikuwa ni ndugu na huyu mkubwa wa hii kampuni.
passed me
to be
Mama akiwa kama manager na mimi ni manager, napokea habari kutoka kwa wakuu wangu.
Take as much time as you like.
No, I don't want time.
Sasa yeye anapewa likizo ya kwenda kupumzika kutokana na kufiwa na babu yake, na anatakiwa kwenda kuchukua nyumba ya babu yake, na akaambiwa aende akapumzike.
Give me the promotion.
Anasema give me the promotion, nipatie nafasi yangu jamani, nifanya kazi kubwa sana. Sasa watu wote walifahamu kwamba huyu jamaa kavuliwa cheo, cheo chake kimechukuliwa na mtu mwingine, na huyo mtu kapandishwa cheo zaidi, na huyu ndiye aliyepandishwa cheo. Inakuwaje McGregor? Hongera yako. Unajua mimi sikutaka wala nini, sikutaka hiki cheo, lakini hatimaye nimepewa. Hamna no mama. Poa. Chukua tano hiyo.
Taking a break. I'll be
Ngoja kwanza nipumzike na baadaye niingie ofisini kwangu baba. Bana, hii habari ilimuhuzunisha na ilimkasirisha sana McGregor.
Kutokana na uchapakazi wake mkubwa wa kazi, hakutarajia kuweza kupewa mtu mwingine nafasi kubwa kama ile, kwa sababu kuna nafasi kubwa ilikuwa iko wazi baada ya mmoja kati ya viongozi kufa. Samahani. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya madesigner na alikuwa ni mtu mkubwa sana katika majukumu fulani, lakini mwisho wa siku alivuruga kampuni na akaambiwa abebe kila kitu chake na atimke. Kama wataweza kumrudisha kazini watamwita, lakini kutokana na makosa aliyofanya hapaswi kuwepo hapa
Going to take your name tag now.
tena, na hata nichukue na jina lako kwamba si mfanyakazi na hapa.
Welcome to Harrods.
Haya, karibuni Harrods, ambapo hapa hata maji ya chooni mnakunywa tu hamna shida. Alianza kuwapaka hawa watu wa kampuni ya Harrods, na hakuna budi, ilibidi abebe kila kilichokuwa chake arudi nyumbani. Yaani huko ni furu kucheza tu. Bwana, uwanja ulikuwa ni wa kwao sasa. Kuna panya, sungura, nguruwe, mbwa mwitu. Hey!
Oh, now it's a park.
Onja taa moja baba. Ah, wewe. Ngoja nionje moja tu. Ah, we, kabeba zote. Huyu nguruwe bwana mroho kweli kweli. Akisema anachukua moja, anabeba zote.
Wow, when you're the oldest.
Kwa mama ilikuwa ni furu kukata viuno baba.
And Dad.
Njoni tuweke picha ya baba na mama. Sasa anawaambia picha inakaa vipi? Kwa sababu mwenye nyumba yupo. Sasa wakachukua picha kutoka kwa yule mdada ambaye anaitwa Bell ili waje kuweka kwa nyumba hii, kwa sababu hii nyumba haina mtu. Hii nyumba ni ya kwao sasa.
Lower.
Sasa anawaambia wekeni chini kidogo, kushoto, kulia, anawahangaisha wenzake.
Lower, lower, up, middle, left, right.
Wakachoka. Sema unatusumbua bwana.
Left, you're down, my up, left. Perfect.
Hey, yaani ndio mmeacha hivyo?
Gone now, guys.
Wameenda lakini hamna shida.
Wish you were here too.
Waliokuwa wanaishi katika nyumba hii baba, waliokuwa wameshakwenda na maji. Hivi sasa hii nyumba tumemiliki sisi, kwa hiyo usihofu tena baba. Tumelipiza kisasi baada ya kumfyeka aliyekuwa. Ni nyumbani kwa mwana mdogo McGregor. Akiwa nyumbani kwake
Thomas McGregor.
Mr. Thomas McGregor, naomba utie saini hapa. Hawa ni watu ambao wanafikisha mizigo kwa wahusika, ni watu wa posta.
You've inherited.
Sasa analetewa urithi wa mali za babake, yani mjomba huyo.
He knew nothing about.
Kwa hiyo sasa mjomba alikuwa amiliki vitu vikubwa sana, hususan jengo kubwa kweli kweli la shambani huko. Kwa hiyo anapaswa kwenda kuchukua mzigo ambao ulikuwa ni wa babake, yani wa mjombake, na anapaswa kwenda kurithi kila kitu kilichokuwa mle ndani.
Glass shelving and seasonal window decorations.
That I might have to do some research on, sir.
Haya baba, kila kitu bwana kipo humu. Sasa kauliza hii nyumba iko wapi? Akaambiwa iko nje ya mji shambani huko. Lakini aliona ni heri akapumzikie huko kwa sababu hapa mjini hapafai tena kukaa. Basi ilibidi afanye safari ya kuelekea nje ya mji katika nyumba ya mjombake ambaye aliambiwa yeye ndo mrithi. Huku ni mara yake ya kwanza kuja.
Good evening. Are you?
Habari za jioni mama. Unaweza kunipeleka hapa katika hii nyumba? Huyo mama anamfahamu sana Mr. McGregor. Na anajua kwamba nyumba ya huyo mzee ipo sehemu nzuri na hiyo nyumba ni ya kifahari japokuwa ipo shambani. Alimwambia karibu. Mama yeye ni driver taxi mzuri tu. Huyu jamaa anajinyoa. Wanamnyoa. Jamani mimi naweza kuruka. Ngwenje.
I cracked a rib.
Nafikiri nimeshaweza kuvunja mfupa. Hivi tuna mifupa mingapi?
No.
13. Kwa hiyo imebakia 12. Ngoja nivunje mingine. Wewe usivunje mifupa. Ai.
Against the country, I just find it disgusting.
Mama anamfikisha huyu bwana mdogo kwa nyumba ya mjombake. Sasa kulikuwa kuna bata hapa, alishangaa hii tani ya nini? Mara kuna binadamu wameshuka. Binadamu. Jamani, kila mmoja akimbie. Kila mmoja akimbie. Binadamu wamekoja.
It's like
Sasa hivi ndo atanitambua mimi ni nani. Namiliki nyumba sasa hivi. Hata nile karoti kwa raha zangu. Binadamu, binadamu, binadamu wamekuja, binadamu. Kila mmoja ajifiche. Kila mmoja ilibidi ajifiche sasa. Ai, we nungu nungu umenitoa. Shenzi umenitoa. Sasa unataka mimi nikajifiche wapi bana? Mjomba ndo alikuwa anaishi katika mazingira machafu kama haya. Nilijua nakuja kubarizi, kumbe nakuja kubariziwa.
Just like this.
Bana, mbona kuna uchafu huku kama hivi?
Oh no, Tommy!
We Tommy! We Tommy! We bwege, toka hapo utakutwa. Ngoja nijifiche basi asinione. We bwege, unaficha macho yako wewe ndio umuone, lakini anakuona hapo ulipo wewe. Toka!
Now hide!
Nenda kajifiche.
Oh, Tommy, now you're just posing as...
We Tommy, mbona unakuwa mjinga mjinga wewe?
You're just a tablecloth!
We usikae hapo juu, usijifanye umekufa, utachinjwa.
I'm a lazy suit.
Mimi nitulie tu hapa hapa.
Tommy!
Tommy, acha kujifanya wewe ni mwali wa taa. Nyumba hiyo imechafuka. Mpaka zinatoka karuti juu ya dari. No. Kachoka hoi. Sasa hapa alipokaa kuna kitu kinasimama na mlango kafungua yeye mwenyewe. Kuna nini tena? Huyu akipiga kelele na huyu anamjibu. Waliona sasa imeshakuwa so. Kila mmoja akatoka alipojificha. Mungu wangu. Kuna nini zenu nyie? Mtoke. Tokeni hapa. Shenzi zenu. Mtoke. Pita kang'ang'ania hii kitu hapa. Kuna reki zako wewe. Toka.
Stay out of my house.
Mkae mbali na nyumba yangu.
Must be a McGregor.
Lazima atakuwa ni McGregor huyu.
Headlight.
Headlight. Yaani huyu mnyama akionaga taa huaga anashangaaga, anapendaga sana taa.
On, dear.
Anasema kichwa cha taa. Headlight. Asubuhi imefika.
Sun came up again.
Jua limetoka tena. Siwezi kuamini eti.
My eyes last night.
Jana nilipofunga macho nikajua kwamba asubuhi haiwezi kuja, imekuja tena. Kumbe asili ya majogoo kuweka hawaamini asubuhi imekuja tena. Wanapofumba macho walijua kwamba watafumba macho moja kwa moja, hakutokuwa na asubuhi tena. Asubuhi inapofika lazima washerekee.
Nightmare.
Na imani itakuwa sio jinamizi la usiku.
Oh, it's a nightmare.
Na imani itakuwa ni jinamizi. Na huyu naye anasema ni jinamizi. Hakuna anayeamini kwamba yaliyokutana nayo jana yalikuwa si ya kawaida. Huyu bwana inabidi aanzelee kufanya usafi na kuangalia kama kuna vingine vilivyobaki hapa. Wametoboa mpaka mashuka. Sasa kuna wajomba wengine walikuwa wamepiga pombe wamelala humu ndani bila hata kujielewa. Huyo kakurupuka usiku. Alikuwa ni wa kike maskini, Mungu anaficha matiti.
What is that?
Na mbona kuna muziki huko, ni wa nini? Hata sielewi huo muziki, lakini ni muziki mzuri. Lakini muziki ndo kwa mara ya kuna panya katoka huko. Ni muziki wa mara ya kwanza kusikia. Yaani inaonekana kuna lifestyle nyingine mpya inakuja katika hii nyumba.
Hello.
Sababu huyu mzee katika hii nyumba alikuwa ishi hivi.
You checking on the new neighbor?
Naona mnamwangalia mgeni.
Any worse than the old crab bucket, rest his soul.
Mara nyingi mgeni anapokuja katika nchi za Ulaya huwa wanakwenda, wenyeji wanakwenda wanamkaribisha katika mtaa wao. Lakini huyu jamaa kama mwendawazimu hivi, mbona kama hataeleweki? Lakini yuko sawa eh? Yuko sawa nadhani.
Anyway, it's going to be exciting.
Lakini sio mbaya, ngoja nikamsalimie kwanza, nikamwamkue.
They're not. I promise. I'll explain it to him.
Ngoja kwanza nikazungumze naye mawili matatu, nimkaribishe katika maeneo yetu. Huyu jamaa lakini mbona kama taira? Mbona taeleweki eleweki huyu?
Oh, no. Oh.
It's not over.
Ina maana ndio kafunga na milango tena. Lakini hapana. Hii anafunga na sehemu zote ambazo sisi tunapenya.
I didn't even know that.
Bana, kweli kutoka kuna uwezekano kuingia ndani kweli?
Oh?
Inavyoonekana ndio mwisho.
After all,
Kama tulivyokuwa tumekula ndio tumekula, tumesaza na tumesaza tena, tuwezi kuingia ndani.
that much in a long time.
Sasa na mimi mwenyewe nimeshakula sana, siwezi kula tena. Na kuna misosi ilisalia hapa, ngoja nile, kwa sababu na imani msosi hauwezi kupatikana hivi punde.
Hello.
Hello.
Sorry.
Oh, samani, sikukusudia kukushtua.
Over here.
Naitwa Be.
Hello, I'm Thomas.
Mimi naitwa Thomas, natoka njia hii London. Jamaa anajifagiria kwa sababu ni kijana wa mjini. Akamwambia London ni huku bwana, sio huku ambako anaonyesha.
Temporarily, I'm fixing.
Unajua vijana wa London waga wanajidai sana. Kwa hiyo huyu jamaa kujifanya ni mtu wa shamba, alisema natoka London.
So that's a lot of information right there.
So,
Anasema nimefurahia sana kusikia habari zako. Pole sana.
I can read lips.
I'm just a little out of my...
Jamaa ilibidi hapa hapa aseme ya kwamba amefukuzwa kazi ama amepumzishwa.
Sasa amekasirika na kupumzishwa kazi, na kati alikuwa ni mchapakazi namba moja katika kampuni. Nafasi yake imepewa mwingine. Sasa alichokifanya ni kuja katika hii nyumba kuangalia mandhari yake, na kama ataipenda anaweza kukaa, lakini hakukupenda hapa. Anarekebisha mandhari ili auze hii nyumba. Kikubwa zaidi anataka kutengeneza kampuni kama ile ambayo imemtimua tena karibu na maeneo yale, ili aweze kufanya biashara na yeye kama hiyo.
I would say that.
Hey, I'm not fishing.
I'm not, you are beautiful.
Lakini dada wewe ni mzuri. Ni mzuri tofauti na geti.
I can't read lips.
Nikwambie kitu, yule mdada anamwambiaje? Aache geti wazi ili si twende tukale vitu vyetu.
For your brief.
Ha, huyu sungura naye huyu anafikiria kwamba mdada anawapigia pale debe kwamba ina haja ya kufunga mlango, huku kuko salama, huku kuko kuzuri. Umeona? Kwa hiyo wanafikiria kitu kama hicho kwamba mama anawapigia debe ili pasiwe na matatizo yoyote ya masuala fulani hivi ya wao kuingia ndani. Lakini huyu jamaa tayari kashafunga sehemu zote zile ambazo zilikuwa zina upenyo wa kuingia ndani.
These gates are incredibly sturdy. Are you expecting an alien invasion?
Lakini alimwambia ili geti lako liweke vizuri ili uweze kukabiliana na viumbe ambavyo vinaweza vikaingia ndani. Na hata isitoshe nimekuletea na zawadi. So umeona? Anamwambia kwamba geti afungue ili wakubwa sisi tuingie tukale vitu vyetu. Walai tena. Alafu ananiambia, anamwambia pale kuna sungura nawapenda sana hususan bibi mwenye koti ya blue. Walai. Hivyo hivyo. Hey, bwana nampa zawadi tena.
Oh.
Oh.
Oh, how nice of you.
Oh, asante sana kwa zawadi yako. Unaweza hata ukaangalia ndege kwa hiyo binoculars. Kwa hiyo kamletea zawadi ya kuangalia angalia vitu.
That's a pretty defining feature.
Unaonaje? Unaona vizuri?
You spotted your first bird. Make sure to mark it down.
Naona ni mara kwa kwanza kuona ndege wazuri kama hawa.
So there's a way of organizing and documenting the chaos of the sky.
Bwana, anaweza hata akatengeneza makala maalum kwa ndege kama hawa ambao kwa mara ya kwanza leo hii anaona vizuri sana kwa kutumia binoculars.
Keep this.
Mama anamwaga, lakini alimwambia
Life can run free.
asije kacha geti wazi ili wasiingie wadudu hao.
Maybe it's not so bad here after all.
Lakini si pabaya sana. Pazuri panapendeza. Hawa jombo wamerudi tena. Kuna deki akapiga misumari vizuri zaidi. Tena akaeka mpaka chini penye uwazi wa kuingia hawa sungura, akapiga nyavu.
No, not a chance.
Wewe ngoja kwanza usiingie. Wewe usiende, lakini mimi lazima niende. Mimi nataka niende bwana, mimi sio poyoyo. Wewe siku chini poyoyo, tulia.
Benjamin.
Twenzetu Benjamin.
Yeah.
Unajua mimi sitaki kwenda lakini tutafanyaje?
Character flaw.
Wewe twenzetu bwana. Huyu jamaa sikajifanya ni mjanja kazuia sehemu zote sisi za kuingia.
You're not the boss of me.
Lakini wewe sio bosi wangu bwana kwa kunilazimisha.
Himself he's being
Acha tu nikamsaidie huyu jamaa, lakini sio bosi wangu.
I hope
Unajua kama nikimwacha aende mwenyewe atakufa.
Not.
Ai jamani, na sisi twende tukawasaidie. Hatuwezi kukaa hivi hivi, tutaweza kukosa msosi.
Okay.
Lakini tunawaomba jamani msije kufa huko. Wakaangalia sehemu nzuri ya kupenya, wakaingia katika nyumba hiyo.
On the side.
Walipita juu ya dari, nyumba ya pembeni.
Drink it all at once.
Bwana, huyu mtu ni mjanja kweli kweli. Kila mahali alikuwa ameweka uzio. Lakini yeye si mjanja zaidi yetu. Hatuelewi kwamba sisi ni janja wetu. Tunapita kwa kamba hapa, tunaelekea upande wa pili. Toba. Jamaa kajiwekea balance. Amenyooka hivi ili mradi tu mwenzake atembee vizuri. Kamshika masikio. Wakaingia kwenye suruali huyo mjamaa. Wakashuka chini taratibu.
Lemon squeezy.
Hawakujua kwamba mwenye suruali kaja. Panya nyie. Sasa leo ni mwanasi. Baba we, hamna sehemu nyingine ya kuchomoka nje, na walivyokuwa wafupi kuruka hawawezi. Ngoja kwanza. Kakamata reki. Piga kakosa. Kakamata nani? Mungu wangu jembe. Kakosa. Wanakuja kwa huku tena. Ai! Mungu wangu. Mbona jamaa yuko faster kuliko kule babu? Kila tukiingia huku na pia. Bahati nzuri hii sehemu alikuwa ameitoboa na huyu jamaa alikuwa bado hajahifadhi vizuri. Ani hajaziba. Hii ni store. Anawatafuta sasa. Mko wapi kuna deki zenu nyinyi mko wapi? Huyu anawachungulia. Bwana kuna tatizo. Naona kila kitu kimekaa chini juu juu chini huko hata sioni vizuri.
We never should have come in the garden.
No guts, no glory.
Sasa huko wanaulizana jamani tunafanya nini? Tusingekuja huko. Naambia wewe unaogopa nini? Mbona unawenya wewe?
Rats in the city. We find them and we exterminate them.
Sasa leo nimejua mmejificha katika hivi vyungu wapi. Naondoki mtu na lazima niwaue. Huyu mmoja kajificha huko.
Utakuwa uko hapa eh? Utakuwa uko hapa. Kajificha. Imo imekuja hapa. Ilikuwa ya mwisho ipi? Hii hapa. We, ngoja nimewanasa sasa. Anafunika huku, anaangalia huku. Anaingia huku, anaingia huku. Kapigwa sehemu nyeti.
Follow me.
Nifuate, kimbia huku.
My voice.
Fuata sauti yangu.
Follow your heart.
Huyu kafanikiwa lakini hii geti ikafungwa. Aya. Benjamin, kimbilia huko. Benjamin, Benjamin maskini ya Mungu. Benjamin kanaswa. Benjamin alikuwa bonge bonge.
Play dead.
Play dead, jifanya umekufa. Eti kajifanya amekufa. Lakini jamaa akamshika hivyo hivyo. Sasa walikuwa na wasiwasi. Wanafanyaje? Wanamkomboaje Benjamin?
This is what
Sasa hiki ndicho kitakachotokea. Hiki ndicho kitakachotokea kwa yoyote atakayenivuruga.
You see this, everyone?
Mmeona nyinyi?
This is
Hivi ndivyo itakavyotokea kwa yoyote atakayenivuruga.
walking.
Hivi ndivyo navyowafanyaga wanyama wadudu kama nyinyi dadeki zenu. Mnanichanganya. Hii jamaa anaenda kuuawa huyu, tunafanyaje? Wakachukua koti ya Benjamin, akamweka kwenye mfuko na anamtoa sasa, anampeleka anapopajua. Wakasema tumwache Benjamin afe hivi hivi. Ngoja tukamsaidie. Sasa wakafikiria ni jinsi gani watakavyoweza kuingia ndani, wakachukua lile gunia ambako Benjamin yuko ndani yake. Wakafikiria jinsi gani ya kuweza kuingia ndani, ilikuwa ni ngumu. Benjamin huyo hapa wanamuona yupo katika gunia. Sasa niwaambie kitu, nachukua gunia, unaenda kumvisha pale usoni, anashindwa kuona mbele, anasimamisha gari. Sasa tunamsaidia mwenzetu. Gunia limeenda. Sasa chukua yeye, sasa nenda kamvishe haraka. Anataka kumwekea, gunia limeenda. Sasa ngoja nikuchukulie wewe. Limeenda.
Just give him a wet willy.
Mungu wangu, sasa nenda kamtekenye sikioni. Labda, Ai, nini tena? Hao ni mtu, hao ni kitu. Ngoja kwanza tumwekee huyu jamaa bonnet mbele ili asione, afunge breki mwenyewe, tumsaidie Benjamin. Kafunga breki mwenyewe mbele aoni. Hapo hapo baba, Nendeni taratibu, wakaingia ndani. Sana angalia huyu nani kafanya hivi. Kuna dakika funiko kama masikioni kafunua. Huyu jamaa akarekebisha na akaendelea na safari yake mpaka sehemu ambako alikuwa na imani atakamilisha zumuni lake. Hapa sasa akapaona. Wakajificha chini. Sasa wewe na kutupa katika mto ufe kabisa. Lakini mbona amekuwa mzito tofauti na mwanzo? Kuna mtu ananiona isije kawa kesi. Ngoja niangalie. Mbona kama sio? Wameshamchukua mwenzao. Hey! Oh jamani, darubini yangu. Darubini yangu. Shit. Utaipataje? Sio nidumbukie humu.
You okay, big guy?
Vipi? Uko poa?
I could have been killed.
Nusura ni wao. Wewe ndio mwenye makosa.
Girl.
Nilikwambia toka mwanzo tusiingie mle. Yule jamani janja.
I know.
Najua mimi ndo na makosa. Sorry. Basi mara nyingi wanavyosameana huwa wanaekeana vichwa hivi. Chukua koti lako baba yake.
You know.
Tusameane. Si unajua tena hatuwezi kupata msosi zaidi ya kwenye ile bustani. Kwa hiyo tutaweza kupiga mahesabu mengine zaidi.
Matt.
Ili tuweze kuchukua msosi. Hawataweza shindwa. Na yule bwana hawezi kuleta maujanja ujanja, lazima wafanikiwe.
But then one time, it was your nipples.
Huh? Anyway, you got it back, and you're okay. No thanks to him.
Anarudi huyu jamaa.
Skip.
Anarudi. Anarudi kudadi kaloana. Ameingia kwenye maji ameroana.
It's good.
Huyu jamaa lakini sio mbaya, tumeshamtesa.
Son, just
Mbona arudi mjini? Anaenda wapi?
not
Mbona arudi nyumbani huyu, anaenda kama mjini?
inherit the earth, we borrow it.
Wamebaki wakiwa wanajua kwamba wanarudishwa nyumbani. Lakini ajabu ni kwamba gari imeshindwa kukatiza kuelekea nyumbani, gari inaelekea town.
Yeah, I think that's
Huyu jamaa anatupeleka siku ujue. Anatupeleka wapi huyu?
Taking us into town.
Anatupeleka mjini.
This is London.
Hapa ndio London. Big Ben.
Gigantic.
Pane pakubwa eh?
Hope you appreciate this, Flopsy.
Bwana, siku zote nilikuwa natamani kuja huku town.
Leo ametuleta bana.
2, 3, go.
Hey, bana kuna mitaa mingi. Mama yangu. Hey, ndo kafunga breki amefika. Panaitwa Harold.
See.
Huyu bwana alivyoingia katika ile duka, walimuuliza unataka nini?
Have a
Unataka mitego ya panya ama mitego ya sungura?
How do you know that?
Nyie mlijuaje?
She did.
Wewe si jirani na ule dada anaitwa B.
You want to hurry?
Ametuambia unataka kuuza nyumba yako kwa bei rahisi ili uende ukatengeneze kiwanda karibu na kule ambako ulikuwa unafanyia kazi.
Incredibly specifically, yeah.
Da, si alimwadisia ule mdada. Mdada naye ni mbea, akaja kuadisia hawa. Na huyo alivyokuja kuchukua mitego ya paka, sio mitego ya sungura, wakajua kwamba huyu jamaa ndiye yule yule anataka kuuza nyumba yake ile ya shamba ambaye amepata urithi ili ajenge kampuni karibu kabisa na kampuni alikuwa anafanyia kazi.
In lieu of any genuine human interaction.
But he's not a learned fellow.
Which is why I think
Lakini hata hivyo sio mbaya, uko mwenyewe ambaye umepata majanga kama hayo, na ni lazima ufanye kile ambacho unakiona ni busara ili ufanikishe kupata kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo sio mbaya, mazumuni yako yalikuwa ni mazuri.
you'll need some firepower.
Lakini wanamuuliza anataka nini hasa? Alikuwa anataka mitego, alikuwa anataka sumu. Ai, kawaona. Hawajomba kawaona, kawarudia.
Where are you?
Kuna dakika nyinyi nimewaona mmekuja huko katika gari yangu. Mmejificha huko eh? Mmejificha huko. Mko wapi?
Launch them. I want to...
Sasa nataka lunch.
Hey.
Njoo huko baba, kuna mitego kila design ya wadudu wako hawa. Ai! Huyu vipi aliruka juu eh? Ndio anashuka kwa sasa hivi.
Each size.
Oh, samani.
26.
Oh. Ameambiwa sasa umeshabakiza mifupa kama 12, shauri yako tena. Kila siku unavunja mifupa.
To this.
Wanamwelekeza nini cha kufanya ili kuweka mitego yake sawa. Na ananunua mpaka na nyaya kuweka uzi wake uwe na moto, uwe na umeme. Amezoea magari ya mjini. Anajua ukipiga hivi tu inanasa yenyewe. Baba, hii ni analog, ngoja tukuwekee vizuri hapo, unapiga kitasa kama mlango wa shamba. Amepata alichokuwa anakihitaji. Sasa wamekaa kwenye propera. Hii propera uwaga inazunguka. Akajikuta anazunguka. Speed ya gari sio kama wataiweza. Babake walirushwa. Kule. Huyu kiuno, huyu shingo.
That would never have worked.
Aseme kwa ngumu kuweza kuidhibiti ile propera. Ngoja ngoja, nitakugonga watu. We, angalia unapokwenda bichwa kama boga.
Shit, box.
Country.
Shenzi kabisa hawa. Oh, nyie mnanijua mimi, mnanitukana mnasema kichwa kama box.
Thomas?
Mimi mwenyewe ni wa mjini, msije mkaniona mimi ni wa shamba. Thomas?
Hello.
Hello?
How are you?
What are you doing here?
Mambo. Umekuja kufanya nini hapa?
Just
Nimekuja kuchukua vifaa vya ujenzi kidogo.
Hardware.
Hardware.
What?
What?
She here?
Mbona anazungumza na yule dada yetu?
Fight!
Anamwibia maskini yake.
Oh no! He...
Anamwiba na yeye.
Oh!
Anamwiba na yeye.
It seems to be enjoying it.
Kuna legi. Huenda binti la amefurahi company na huyu bwana. Tusikubali haiwezekani amuibe. Yaani kaiba baskeli kamuiba na yeye.
That's a lot of smiling.
Cheki anavyocheka huyu mdada. Kwa nini anamchekea sana huyu jamaa?
Must mean she likes him. Oh.
Labda amempenda.
Look, oh.
We, no, hajampenda nyie, acheni kuzingua.
It's really nice.
Hawezi kumpenda tu, anamchukulia poa. Yeye anatutabasamania sisi, anatupenda sisi, anacheka kwa upande wetu. Ananiuzi. Mambo gani haya? Mimi nachukia ujue. Peter alikuwa amini kwamba binti alikuwa anatabasamu kwa huyu bwana. Na anasema uaga hatabasamu kwa mtu yote. Anawapenda wao, anatabasamu kwao. Si binti kamkaribisha nyumbani leo.
Paintings?
Unapenda michoro eh? Anasema ndio, hii ndio kazi yangu.
Beautiful.
Na michoro ya huyu mdada ina mafumbo, inakuwa ni ngumu kuweza kujua amechora nini.
Range.
Lakini umejua umechora bonge la mlima.
There's the hat.
Yeah. Hapo hapo kuna kofia eh?
And that's her chin.
Na hii ilikuwa ni cheni ama ilibidi afunike, hataki kuulizwa maswali mengi.
Blackberries.
Oh.
Anapenda sana blackberries kwa sababu kuna anapenda blackberries. Huyu mshenzi huyu eti anapenda blackberries, sijui ni anasema.
Allergic to
Atakuja kumaliza vitu vyetu humu ndani. Mimi nikimkamata huyu nitamchapa huyu.
Legitimate medical condition.
Of course, it's a real struggle, man.
Huyu ataweza kunipatia pressure bure huyu. Huyu dada hatakiwi kuwa na mtoto zaidi yetu sisi.
Come on.
Huyu jamaa kuna dakika zake nitamtwanga huyu.
That's just something I do.
Sasa akauliza, Naona kama vile umeweka kamtego fulani hapa, kamchoro mchoro.
I'm not.
Inavutia lakini.
I mean, they must be good if I like them, given how much I hate rabbits.
Lakini mimi nachukiaga sungura. Nachukia kweli kweli, sungura ni waharibifu. Na wameshaingia katika shamba langu wakaharibu mambo hawa. Nawachukia, siwapendi hata kiduchu.
Rodent?
Hata na sisi wenyewe tutakuchukia, si tumvamie ndani au tumchape. Lakini waliona haifai kumuonyesha mdada kwamba wanazungumza. Na dada siku zote alikuwa hatambui kwamba hawa sungura wake wanazungumza. Yeye aliona kama ni sungura wa kawaida wanamuelewa tu.
Are actually perfect creatures. They're generous, honest.
Lakini mdada ilibidi amwambie kwamba ni perfect creature, kwamba si viumbe wabaya.
Now,
Hawa sungura ni viumbe wazuri, na kwa nini anawachukia? Sungura ni viumbe wazuri sana.
She apologizing to him. Why?
Tena kuna riki zake wewe atuombe samani huyu. Anasema sisi ni viumbe wa ajabu, anatuchukia sisi. Sisi wenyewe kwanza hata tumpendi. Angalia anataka kuchukulia dada yetu huyu.
Apologizing the heck out of that.
Cheki anavyomwomba samani.
And this was only the beginning.
Sasa jinsi walivyoweza kushikana na jinsi walivyoanza kuzungumza, huo ndio ukawa ni mwanzo wa hawa wawili kuwa karibu.
Peter.
You'll see. You'll grow to love them.
Ni kwa sababu walikuwa karibu, wakajikuta wote sasa wanakuwa ni marafiki.
And in. If one
Walikuwa wanatembeleana.
and the other.
Sometimes ni kwamba walikuwa wanapeana misosi na hata maua walikuwa wanapeana. Hii ilikuwa inamchukiza sana Peter. Hata mida usiku sometimes wanafanya mazoezi wote pamoja. Sawa, jamaa wanakula kuona tu, wanafanya mazoezi nao pia kwa juu. Peter inamuhuzunisha hiyo, pendi kabisa dadake kuwa karibu na mshikaji.
And after my parents died, I was put in a group home, Peel.
That must
Ilibidi amhadisie kwamba wazazi wake walikufaje. Yaani huyu bwana Thomas anajaribu kumweleza kwamba wazazi wake walikufaje.
I have some tendencies.
Yeah, to commit rabbicide. Is that a word? No.
I think we all have our tendencies.
Leo ilikuwa ni siku ya mtoko, wametoka wameenda pembeni kidogo ya mto.
Don't.
Wanatia story.
It's more about me. I keep saying I'm a real painter, yet I can't seem.
Anasema kuna mengi juu yangu mimi, unajua napenda sana michoro na siku zote michoro huwa inanifanya mimi kufurahi. Yaani michoro ni moja kati ya maisha yangu.
Miss most about.
Hakika kweli binti alikuwa anapenda michoro kuliko kitu kingine, na michoro inamfanya yeye kuwa ni mtu mwenye furaha katika maisha yake siku zote.
Being helpful. A parent or grandparent comes into the shop looking for a gift for the child they love. I ask a few simple questions and know exactly what they need. I love helping people get what they want.
Unajua siku zote mimi napenda maisha, napenda maisha ya kuwasaidia watu. Napenda kuwapatia watu kile ambacho wanakihitaji katika maisha yao.
Also, neatly arranged displays. I'm sorry, I can't help it.
Lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo kidogo nimesahau kukusaidia ama nimeshindwa kukupa. Mnada utanisamehe katika hilo.
It is. It means fib. Pretentious nonsense.
That is exactly the sort of definition you'd make up for a make.
Basi maisha yaliendelea na waliendelea kutia story na waliendelea kuwa karibu na waliendelea kuwa marafiki kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hii iliwahuzunisha sungura wote, hususan Peter. Peter alishikwa na hasira sana. Kwa nini dada yao amekuwa karibu na huyu mtu? Oh, jamani leo ni mvua. Hata chura naye anaogopa mvua, anaingia kwenye maji. Sasa kafanya nini? Sungura kakaa nje analoana na maji, ana mvua, kaona ni heri aingie kwenye maji ili asiloe. I say, du, ikali.
Huh?
We're wearing fur.
Jamani, tunaloana hivi hivi na anapewa nafasi mtu mwingine. Walikasirika kweli kweli. Leo mtu anapewa nafasi mwingine. Cheki ya mahaba sasa. Hii ndio inazidi kumuumiza Peter. Yaani walikuwa wanafutwa wao, sasa leo anafutwa mwingine.
I could stay here forever.
Anasema natamani kukaa hapa daima. Walai. Sasa mshikaji kashikwa na hasira, anaingia ndani kumpa kitu. Dada akamwahi.
You in the longest time.
Sijamuona muda mrefu.
And Thomas.
Hebu kutana na rafiki yangu mpya anaitwa Thomas. Huyu sungura kuna diki zake, huyu ndo aliingia katika nyumba yangu akavuruga, anamchukia.
Wait to
Na mshikaji naye anamchukia sungura, sungura naye anamchukia huyu. Cheki.
Wanavyoangaliana sasa. Sungura akiweka masikio hivyo, unajua kwamba amekasirika kweli kweli. Sasa mama anaenda kuchukua vinywaji. Wakabaki wawili. Sasa fukuru kukoromeana.
Mine now.
You are mine now. Shenzi wenu wa kwangu sasa nitakufinya. Kuna regi. Sungura naye anampa mashuti. Kuna regi wewe. Shenzi. Vibao. Anataka kumtupa nje.
Emerald or seafoam green?
Ah, jamani tunabembelezana na mwenzangu hapa. Hana shida huyu. Ah, ile kuondoka tu kwa regi zake. Ngoja kwanza nimfinye huyu. Kitabu.
And that's what.
Unajua nini? Siku moja ufalme wa Ufaransa ulianza kutengana, kwa regi wanajifanya wanasomeana. Ah, ile kuondoka mdada, vita inaendelea. Oh. Yeah! Mama akapigwa. Yeah! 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 Ilikuwa piga na kupiga, piga na ai. Aya, umemvua nguo huyo bomba.
In a hat, you see.
Umeona hii hayupo. Hayupo, kajaja. Anavaa nguo faster faster. Ai!
You need to stop. It's not
Sasa leo na kutoa masikio kuna liki zako wewe na kutoa meno. Ah. Wamechafua picha.
Painting!
Jamani mchoro wangu. Ah. Huyu ndo kachafua huyu.
It's ruined.
Umeharibu jamani mchoro wangu.
The wildlife can be. I just
Ah, ndio maana mimi sipendagi wanyama. Umeona? Wanyama ni wakorofi, mtoe nje wewe.
I said shoot.
Nasema shu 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 shu, toka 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 toka. Toka. Umeniharibia mchoro wangu, mimi nimetengeneza mwezi mzima wewe.
You all right?
Da, huyu jamaa kashanisingizia kesi huyu. Ilo nimeklia kama ilo nimekama go. Lazima uende. Huwezi kubaki kwa dada yetu. Huyo jamani, usiku unaingia tena, siamini macho yangu. Usiku unaingia. Oyo.
I have to stick around till they
Jamani, nilikuwa nataka nikaekae hapa jamani, nimalize, inakuwaje usiku tena unaingia jamani? Sikutaka usiku ingie.
And so, Peter prepared.
Sasa Peter ilibidi aandae kikosi chake kwa ajili ya vita baada ya kuona ule mshikaji katangaza vita.
Why you
Wana sasa kama katangaza vita, acha wamuonyeshe kazi.
On someone.
Come on! Wanaanza kupiga tisi kuhakikisha kwamba wanamuonyesha haiwezekani awaingilie katika hema yao. Piga tisi la kufa mtu.
They don't need their name known forever. They just wanna be
Washikaji ilibidi waendelee kumuimbia.
feeling the pressure.
Waendelee kumuimbia Peter ni kiasi gani anaandaa jeshi lake.
Somehow thinks that she likes him, but they know the code. It's not about the salary, it's all about the celery and maybe some radishes, maybe some cabbages. Gotta let the animals know. That means when they get ready, gotta go, go, go.
You can do this, Flops. Take a deep
Usijali, hema, siba pumzi ama bana pumzi, unaweza ukalenga katikati pale. Sasa analenga bila kujua analenga wapi. Akawapiga wale washikaji. Hawa jamaa wana bahati mbaya hawa. Ah, usimtekenye bwana, acha bwana, acha. Yeye akajua kwamba yuko na mtoto wa kike yule alikuwa anaotaota. Kumbe mjomba nani kaja. Mtego. Ai! Ba. Ai! Akirudi nyuma imo. Akienda mbele imo. Dum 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 dum. Hey, mtego. Kakalia mitego baba. Ai! Wanaume walijiandaa vya kutosha. Anatoka nje huyo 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 huyo. Akateleza kuna mkokoteni hapo. Wakamwekea tena na njia ya kushukia chini. Mpaka kwenye kiti, sio kitanda hiki, sio meza. Kradeki huyu lazima nimuonyeshe huyu. Na nasema lazima uende baba hapa ukai. Wenda ni lazima aende huyu.
I think it would work that well.
Bwana, baada ya ile vita kali wakarudi katika makazi yao, wakaonyesha jinsi gani ambavyo wamemuhenyesha. Na anashukuru kwa kuleta lile wheelbarrow, yani ile mkokoteni. Sasa kauliza nyewe mkokoteni ile mmeliwekaje mle ndani nyie? Yaani nyinyi. Na wakubali sana wanajeshi wangu mpaka mkokoteni mmeweka ndani.
Possible.
Mbona kama vile kuna mtu anakuja huyu?
Wanamcheki anafanya nini huyu?
Serious electric fence.
Huyu jamaa ameweka electric fence.
Feeding it peanut butter.
Alafu ameweka pita bag.
Later.
Anaweka pita bag. Yaani anaweka kama wanaita nini?
Fine.
Wanaweka karanga karanga zile ambazo mara nyingi wanaziungia kwenye mboga ama wanawekea kwenye mkate. Sasa na nungunungu anapenda hizo karanga. Akaambia kuna shoti, anasema hamna shida, ngoja hata ni shoti nipigwe, lakini siwezi kuacha hizi karanga wewe. Ai, kapigwa shoti. Apigwa shoti mpaka ile miti yake sio miba ile inamtoka yote. Ai. Utamu kunoga mpaka inaondoka hii.
I have an idea.
Na wazo lingine zuri. Hapa tunapiga mahesabu ya kuingia mle ndani tukazime. Yes. Lazima tupige mahesabu ya kwenda ndani kuzima huu mtambo ili hata na sisi tule. Na mimi mwenyewe napenda sana hii. Anapenda sana zile karanga za kuweka katika mkate ama kupikia.
You can't put lipstick on a pig.
Oh, no.
Lazima waweze kufungua nyaya zile zilizowekwa kunako milango sehemu nyingine pia.
Yes.
Lazima wakate umeme.
You can't out clever a fox.
Huyu jamaa hawezi akawa ni mwerevu zaidi yetu sisi.
Come on, Mrs. Tiggy Winkle, that's enough.
Wewe basi natosha, unapigwa shoti tu wewe. Yes. Wakaingia ndani wakarekebisha. Sasa wakamwekea wao umeme. Anachungulia wako wapi hawa? Wako wapi? Na wao wameshamuona. Kwa hiyo wanamchonganisha. Hey, ndege anaruka vizuri huyu. Ngoja niendelee kuandaa makara. Kwa kuangalia pembeni wanamuonyesha kwamba wao ni wajanja zaidi yake. Lazima wanaswe. Wakajifanya eti wamenaswa. Lazima wapigwe na shoti. Baba, hakuna shoti set na lamba lamba. Alafu tunavuka uzio tunaingia ndani. Hawa lazima wapigwe shoti hao. Ndio tunapigwa shoti hivyo sasa. Tumcheze na mziki huyu. Tan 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 tan. Ajue kwamba sisi wanaume ni zaidi yake. Tumeshaingia ndani sasa na utufanyi chochote. Tumeshazima na umeme. Tan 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 don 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 don. Nini kimetokea? Imekuwaje hawa? Wameingia ndani, umeme umefanyaje? Pigwa shoti ya maana. Kaikiwa yeye mlangoni. Naota, ngoja nishike tena. Ai. Ina maana umeme wameweka katika mlango wangu, hao wamekuwa na akili kiasi gani? Ngoja nisipite mlango, nipite mlango mwingine. Hawa wanajifanya mjanja na kati kuna milango. Ai! Pigwa shoti nyingine ya ukweli kabisa. Sasa wakatengua ule umeme ili atoke nje. Ngoja. Ngoja nishike na nguo. Hapa sawa. Lakini walitegesha mpaka kujuu, ila tu walimwachia ashuke ila aje, lakini alivyokuwa katikati pale wakampigiza shoti za ukweli. Yaani kitu chochote kile cha chuma ndani mpaka nje wameunganisha umeme.
Oh, another McGregor.
Naona Mark Gregor mwingine is dead hapa. Tushamuua huyu. Ngoja nikamkague. Oya baba, wewe ni mzima? Bado mzima huyu.
If his
Sio kama yule baba yake, si babu yake yule aliyekufa. Huyu bado ni mzima. Samahani mister. Ngoja kwanza nyumba yako tuifanye ya kwetu kwa muda. Wakafanya kile wanachokijua, wakabeba wanachokijua mpaka usiku unavyotimu, huyu jamaa bado amelala kwenye ile bustani. Na anakuja kuamka sasa hivi. Yaani atakuwa na uchungu kiasi gani juu ya hawa wadudu hawa. Sasa kaona hii fence haina maana yoyote. Kaitoa. Wamelala. Kaanza kuwanumbukizia mabomu ili awafumue. Hii jamani anatuletea mabomu huyu. Jamani tukajificha haraka ya mabomu yasije katua ndani huko.
Push this through the what's this?
Sasa nawabonyezea hii kitu hapa mfe kabisa na hakuna atakayebaki. Goodbye sungura. Sungura goodbye.
Rabbits.
Rabbits yenye sungura goodbye. Huyu mdada naye akashtuka kama kuna mtu huko nje. We unafanya nini tena katika hizo bustani huko nje?
Flowers.
Nilikuwa nachukua maua hapa kidogo nikuletee.
It's for you.
It is for you.
Come back to life.
With a life.
I see.
Huyu jamaa amerudi katika maisha tena, amekuwa ni mzima. Sisi tunajua kwamba atakufa, alafu bado tena anataka kutua. Shenzi.
Doing can mean so many things.
Mama tena mrika, jamaa hatajui kwamba anamuumiza mtu.
Is it? Is it distracting you from what you were asked?
Alisuga kwamba kulikuwa kuna kitu anakifanya hapa nje, na alikuwa anataka kuchukua majani haya, yani maua mwitu, ili kwa kumpatia binti kwa ajili yake.
Garden back.
Is that really what this is all about?
Of course, that's what it's about.
Sasa afanye nini? Huyu mshenzi alitaka kuwaua.
That I
Sasa kama ni vitu aizidishe zaidi, kwa sababu huyu mshenzi alitaka kuwaua huyu.
My own mother and father.
Anajifanya ni mjanja mjanja, anataka kutua sisi.
Brendan, I don't know what's happened to my voice.
Sasa sijajua tutafanya nini, tutamfanya nini wewe?
It should be low.
Hatutoweza kuwa chini.
Mother.
Unajua mimi nampenda huyu mama kama mama yetu mzazi. Sasa anapokuwa na huyu mshenzi ambaye ni adui yetu, mimi inanichukiza sana hii.
Yeah. Just
Sasa kila mmoja anatoa mawazo yake.
This.
Basi ngoja. Ngoja niende nimwambie kwamba atusamee tu kwa sababu tumeshamfinya sana na hatuwezi kuyapoteza mapenzi yao. Naona kama huyu jamaa anampenda binti na binti anampenda mshikaji.
Hey, it will all work out.
Like always, huh? Said the
Sasa wanapiga mahesabu, wengine wanasema wafanye hivyo, wengine wanasema tusifanye hivyo. Tuache bwana.
I got this.
I got this. Asubuhi kumekucha. Hawa wanajifundisha kuweka nini? Asubuhi kumekucha na makucha yake. Bwana akamka. Anaishi nyumba inapigwa pufu. Pufu. Wanataka kuendelea kumuibishia. Hao wengine wanasema kwamba leo lazima wamwaibishe kwa mara nyingine tena. Yes, wanavuruga kimakusudi hii nyumba na tena wanamwamsha na bibi atoke nje.
Ready?
Mko tayari wazee? Mko na manati vizuri?
It's
Anataka kuua Thomas mambo. Anampiga sehemu nyeti. Kitu kikubwa anataka kumchonganisha kati yake na yule mdada wasio pamoja. Kwa hiyo maamuzi ya jana si kuweka karibu hawa watu, wawe tofauti tofauti. Hawataki waweze kuwa pamoja. Patamu hapo. Piga sehemu nyeti, piga kila mahali. Ai. Tuba. Anasalimiwa kule, jamani vipi? Mbona mikono yako imeweka juu? Weka mikono hivi bwana. Mikono juu, mikono juu kama unafanya sala za asubuhi.
You know where to aim.
Haya baba, akitoa hiyo mikono tu hapo. Si mnajua kulenga vizuri? Ai. Yaani kiufupi wanataka kumfanya huyu jamaa aonekane kama chizi mbele ya mtoto wa kike. Maana yule mtoto wa kike wanampenda kama mama yao.
Ah, clever.
Yes, anajifanya ana akili. Ngoja tunamharibia hapa sasa. Tunamharibia ili akae mbali na dada yetu. Dadeki.
Flopsy. Visualize the face. Look at my face, turn his face into my face. Now stop looking at my face and look at his face, but see my face.
Piga katikati ya uso hapo. Yeah. Yes. Blackberry imeniingia mdomoni. Imenikwama. Iko wapi dawa pumzi sina mimi. Huyu jamaa huwa anashikwaga na kifafa sometime. Anakuwaga na pumu. Sasa hao wamempitishia mle mle. Kashikwa na pumu ghafla.
That should do it.
Sasa je. Karudi tena duniani huyu. Huyu jamaa mchawi nini? Kashikwa na mizuka sasa. Kwa jinsi walivyomchefua sasa hakutaka kuwafinya hapa. Anaenda kuwafinyia kule katika nyumba yao, anataka kuifumua. Iko wapi detonator? Detonator hii hapa. Na ngoja. Akaanza kudondosha taratibu mabomu chini chini mpaka aje huko. Ili sasa anapofyatua hapa yaende kule.
Train for this?
Huyu jamaa anataka kupasua nyumba yetu. Kuna regi. Kumbe kaona wako ndani. Anaanza kuwafumua huku. Ilikuwa ni vita kali kweli kweli.
She should have heard us.
Yaani kabeba nyingine ilikuwa fumua huku na nyingine zimebaki kule. Mama ajui, maskini ya Mungu amewasha mziki. Vita kali inaendelea katika bustani hii baba. Mungu wangu, nimepigwa. Nakufa mimi. Peter alimtokea uso kwa uso.
Flopsy, I need you to know something.
Nahitaji ujue kitu.
The oldest.
Mimi sio mtu mzima kivyo.
So
Wazazi walisema kwamba sisi ndio tutaweza kushika majukumu ya wenzetu. Naenda kuua mtu mimi.
So, Mum and So,
Sasa sikiliza. Mimi nilikuwa ni mtu nayajali wenzangu. Basi mimi ndo nakwenda hivi, wewe waangalie wenzetu.
Go.
Jamani Mosi amka Mosi. Mosi jamani amka. Mbona kama bado niko hai? Ina maana ni tomato.
It's just a tomato.
Kumbe ni tomato, sio damu yangu bana.
Just a tomato!
Kumbe ni tomato, sijafa.
Stuff got me.
Alafu we mjomba utukome. Baada niendelee kuwapiga. Hawakutaka kumuumiza sana kwa sababu kumbe ilikuwa ni tomato. La sivyo kama ingeua mwenzao nao pia wangemuua. Huyu anarusha nyanya, huyu anarusha bomu. Boom. Haya. Mdada akasikia kishindo. Bomu limepiga karibu na Peter, maskini Peter kanaso.
Listen to me.
Sasa nisikilize vizuri, I'm not bad guy. Mimi si mtu mbaya.
This
Sasa wewe ndio unanifanya mpaka nakuwa mbaya sasa leo nakufinya leo.
man,
Leo lazima nikufinye, alafu mimi sili wanyama kama nyinyi. Wanyama wachafu wachafu mimi sili.
Still full of mischief.
Mmenizingua sana. Sasa leo naamua kuwazingua na mimi.
You
Lazima niwazingue.
poked at me.
Mnikome kwa sababu mnazidi kunifatafata siku zote na kunyonga.
Got food.
Unamfanya nini?
I saved him.
What happened? Is he okay?
Unafanya nini wewe? Mbona kama unataka kumuua huyu?
He was choking on some rat.
Amna, namfundisha kungatangata kidogo. Jamangu huyu.
You're going okay!
Hana shida.
So off you go. Off.
Haya, nenda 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 nenda.
It's a miracle.
Miujiza. Alikuwa nusura afe huyu. Nilikuwa namsaidia, nampampa pumzi.
Painting, so I can't be sure, but did you...
No, I don't think so. I was weeding.
Oh.
I do make grunting noises.
Da, ilibidi jamaa kuzuga tu kwamba kulikuwa kuna mambo ya kawaida tu yalikuwa yanaendelea katika shamba lake.
Explosives?
Umesikia milipuko?
Do
Sema yeye nimesikia milipuko. Hamna milipuko bwana.
Yeah.
much as I.
Tulikuwa tunacheza cheza kidogo na majamaa zangu. Acha. Acha tu njoo nje huku tuzungumze.
I must mark it down.
Kudadadeki. Kadondosha bahati mbaya ile detonator.
Now.
Kadondosha bahati mbaya ile detonator. Sasa huyu ajui, kabonyeza. Wakajua kwamba wanamfanya kitu kibaya huyu. Mara mabomu. Boom.
Explosives. Lie to me!
Wewe umenidanganya.
Yes.
Ulisema kuna mabomu yani ya nini? Wakapiga tena. Wakapiga tena, wakapiga tena. Sasa hawajajua kwamba inaenda mpaka kwenye nyumba yao. Maskini ya Mungu, Peter akabonyeza nyumba yao imeenda. Walikuwa wanataka kumharibia kuhusiana na huyu bwana kwamba ana mabomu humu ndani. Hatimaye Peter ndiye kabonyeza. Oh, mti wa ule nyumba yao imeenda na wanaharibu nyumba ya ule mdada wanayempenda. Maskini ya Mungu, kazi zote za ule mdada zinaharibika. Kasababisha Peter huyo, nyumba yangu, michoro yangu jamani.
Paintings. They borrow.
Na makazi ya hawa hayapo tena.
It's going to be difficult for you to hear.
Anasema unajua ni ngumu sana nikukwambia afu ukasikia. Lakini huyu ndo kafanya, kaficha ile detonator.
He's a rabbit.
Lakini huyu si sungura, anasema yeye ni sungura lakini yeye ndo kabonyeza.
He found that
Wewe unajua kwamba huyu ni sungura lakini ameiona detonator akabonyeza.
between us.
Sasa mama haamini. Sungura tokea lini akaweza kubonyeza?
Start, you know they robbed from the garden.
Lakini kwambia kitu, ulivyoniona nimemnasa alikuwa amekuja kuniletea matatizo huyu katika bustani yangu.
Fingers!
Hawa washenzi ni maadui zangu na nilikuwa napambana nao. Nimewekea mpaka fence ya umeme.
For their own
Lakini bado wakaendelea kuingia ndani kwangu na kuniletea matatizo.
they saw them.
Yaani siku zote kuna deki zao walikuwa wananifuatilia mpaka kule katika mpaka London kule.
Crazy.
Wewe yani wewe naona wewe mnazimu.
Liked you.
Nilikupenda sana. Lakini kumbe nampenda mwandazimu. Sungura anawezaje kufanya mambo yote hayo?
Please. I'm sorry.
Jamani poleni sana, nyumba yenu imeharibika jamani.
Let's get away from this evil man.
Sasa ngoja nikae mbali na huyu na niwaeke mbali na huyu shetani. Huyu mshenzi kabisa wewe.
I'm sorry.
Samahani kama nimekosea mama.
My.
Sawa, nimekusikiliza. Peter alimwangalia mjomba, sio makosa yake lakini yeye ndio kasababisha yote haya. Kubonyeza kwake karibu mpaka makazi yao. Karibu mpaka katika makazi ambayo ya ule mdada wanayempenda sana. Hey, jamani nyumba inauzwa, nyumba inauzwa.
Can you believe it?
Hebu tulieni kwanza.
Things aren't going so
Nyinyi hamuoni kwamba usiku unaingia tena?
nice.
Nataka nishinde mchana kutwa lakini usiku unaingia. Hakuna sungura ambaye alikuwa na majonzi kama Peter. Peter ndiye aliweza kusababisha yote haya, anajisikia vibaya kweli kweli.
1,000 miles from comfort. We
Sasa watalala wapi, wataishi wapi? Na pia wamemharibia dada yao mpendwa, na wanakuwa wanamchukulia kama mama. Wameharibu makazi yake pia.
There's no place I'd rather
Hello, sweetie.
Hello sweetie. Come on. Mama alikuwa anapanga panga vitu vyake alivyoviona.
I felt I should never have invited him into our lives.
Alisema kama huyu mtu kama ingekuwa ni mbaya asingemkaribisha kuwa karibu nao.
Absolutely nothing.
Kwa nini amesababisha yote haya? Roho yake ilimuuma kupita kiasi. Nilikuwa nimemchora huyu mshenzi, lakini sasa naichafua hii picha. Naichafua kabisa. Sitaki hata kuiona. Nilimpenda, tuwe naye karibu, lakini kumbe ni mbaya kiasi hiki. Sihitaji kumwona tena.
Take Kyoto to
Peter alikuwa ni mtu mwenye majonzi, ama sungura mwenye majonzi sana, sababu alikuwa na imani yeye ndio kasababisha yote haya. Alijaribu kuingia kwa huyu mwana akamwombe samahani.
I messed up, guys.
Najua mmenimisi sana wazazi wangu.
If this were based on a different kind of storybook.
Peter alijisikia vibaya kwamba wamemtia majonzi huyu jamaa, wamemharibia sana, na mwisho wa siku wameharibu mpaka makazi yao wao wenyewe. Kusema kweli huyu jamaa anapaswa kuomba samahani, anatakiwa kuombwa samahani.
Don't go with your heart. You've got a good one.
Lakini hata hivyo alihisi kama sauti ya babake inamweleza kwamba akihuzunika sana atashindwa kufanya yale ambayo anapaswa kuyafanya akiwa kama mkuu wa kaya. Kwa hiyo asihofu, aendelee kuyapigania maisha ya wenzake.
To find our inner peace, make it everlast.
Ni katika jiji la London, Uingereza.
Thing is incomplete.
Thomas! You? Si ni wewe? Nilikuwa najaribu kukupigia muda wote. Sasa mnanipigia ili weje na kati niko shamba kule. Shamba kule na nyumba yangu haina hata simu bwana. Habari nzuri lakini yule jamaa tumemhamisha kazi, hayuko tena na sisi. Amevuruga kampuni, tumemhamishia huko Ufaransa. Ndugu yake mwenyewe kamhamisha. Sasa nafasi imebaki kuwa ni ya wazi, ni ya kwako.
I'm sorry, is he dead?
Amekufa au?
Or maybe moving to France was a
Sasa kama ameenda Ufaransa, sasa atarudi tena atakuja kuniharibia? Hamna, kama unahitaji nafasi yako njoo. Nilikuwa tunakutafuta kweli kweli, nafasi yako ichukue. Tunashangaa tukupati bwana.
Scarves.
Lower ground.
Kwa hiyo wanamkaribisha tena kwa mara nyingine tena. Wanamuuliza, you are in?
Just a green check.
Do you work here?
You work here?
Do you?
Do you?
Thinking.
I'm thinking. Anaulizwa utafanya kazi hapa ama? Anasema atafikiria. Atafikiria kama kurudi katika kazi. Walimuomba arudi tena kazini kwa sababu yule jamaa wamemhamisha, alikuwa amekinukisha hapa. Yule jamaa ambaye alichukua nafasi yake aliharibu kazi, kwa hiyo wamempeleka nje.
I got us into this.
Sasa jamani, tufanye kitu kimoja. Sisi ndio tumefanya makosa, na mimi ndio nimefanya makosa makubwa zaidi yenu. Sawa?
I got us into this.
Sasa nisikilizeni. Mimi nimewaangusha sana. Mnisamee.
Bing.
Nimesababisha matatizo yote makubwa. Oh.
I should have listened to you, Benjamin.
Ningekusikiliza Benjamin, yote asingetokea haya.
Wiser than me.
Unajua wewe una akili zaidi yangu. Ile bustani si ya kwetu, tungetengeneza ya kwetu.
Pie, probably.
Umeona ungegeuzwa msosi lakini.
And I should have been a better big brother.
Sasa hakuna budi kusikilizana tukiwa kama ndugu. Na mimi nitakuwa ni ndugu wenu mkubwa. Nitakaweza kuwasikiliza maoni yenu. Nitawapeleka kule ambako nyinyi mnataka. Nitafanya kile cha busara. Mwanzo akili yangu ilikuwa inanipeleka ovyo ovyo. Kwa hiyo mtanisamehe kwa yote ambayo nimeyafanya.
So, are we good?
Sasa tumekubaliana? We wapi, we mbaya. Mimi hata sijakusikiliza bado. Benjamin hata msikilizi kwa sababu mwanzo Benjamin ni msurafi kwa ushauri wa kipumbavu wa huyu jamaa.
Don't be.
Lakini anasema anarudi katika jamii yake.
Leave.
Amefanya makosa, kwa hiyo wamsamehe tu.
I'm sorry.
Jamani samanini. Hata mimi mwenyewe nilikuwa mbabe hapo mwanzo.
I won't let you down.
Sasa sikilizeni, nawaahidi kitu kimoja. Nataka nende kama samani huyu jamaa.
Didn't kill old McGregor. He died of a heart attack.
We know the whole.
Lakini hata hivyo alisema hakumuua yule baba aliyeondoka ama alikufa. Alikufa kwa ajili ya ugonjwa wake wa moyo.
Sasa hataki na huyu pia afe. Ngoja afanye kitu kimoja ambacho kitasaidia kila kitu kiende sawa.
The line between the two is very blurred.
Sasa baada ya kuona wenzake wanamsusia susia, aliona cha busara na kikubwa zaidi ni kujaribu huyu bwana kumwacha kama alivyo, na waimani kabisa kwamba ile bustani si ya kwao, wao ni wavamizi tu, na wameshamchonganisha yeye, yani yule jamaa pamoja na yule binti.
Wait, Moxie.
Kwa hiyo wayarejeshe yale mapenzi yao ya zamani, waweze kuwa pamoja tena hawa watu.
Oh, sorry.
Sasa alichokifanya huyu bwana ni kuelekea katikati ya jiji la London kwenda kumuona mshikaji ili kwenda kuzungumza naye. Alifanya safari yeye mwenyewe kuelekea London.
Benjamin!
Benjamin, we bonge unakuja kufuata nini huko?
You with me?
Benjamin kasema sioni kama kuna busara nikuache mwenyewe. Ngoja nikupe, yani ngoja nije kukupa msaada. Haraka naye pia Benjamin anaenda kuongozana na rafiki yake huyo, ndugu yake huyo, ili waende wote kumwomba samahani.
I feel terrible, but...
Yani haya ni moja kati ya masomo ama maneno ambayo watajaribu kumwambia kwamba samahani kubwa inatoka kwao, kwamba wamefanya makosa, wamsamehe tu. Jamaa yuko nyumbani, amerudi mjini na nyumba yake tayari ameshaisema anauza.
Excuse me, Town Mouse.
Samahani, unaweza kutembea nyumba ya Horace?
Harrods. Are you boys from the country?
Yeye ametoka shamba. Ah, wewe hajatoka shamba. Yaani vijana wa mjini ukiwaambia wametoka shamba wanakasirika kweli kweli. Na wa mjini wanapenda kuwatania wenzao wametoka shamba.
Tower Bridge.
Walimuomba huyu bwana awaonyeshe sehemu ambako nyumba za Horad zilipo. Basi na huyu bwana wa town ambaye ni panya wa mjini aliwaambia, mna shaka, karibuni sana, mimi nitaonyesha sehemu ambako huyu jamaa anaishi.
It's a pride for your husband.
Kikubwa zaidi wao walichokuwa wamekuja mjini ni kwenda kumuomba samahani kwa yote ambayo ameweza kutokea, na wanamuomba samahani arudi tena kule, kwa sababu yule binti alikuwa anampenda na wanastahili kuwa pamoja kwa sababu wanaendana.
Thanks, Johnny. We owe you one.
My pleasure. Always happy to help out a fellow rodent.
Rodent!
Mdada naye kaona katika haya makazi ya kumfai tena, anaenda kwa shangazi yake.
I'll get you to the train on time.
Sasa alichokifanya ni kusababisha gari isiondoke, maana Peter ameenda kufanya kitu mjini.
I have many.
Okay, he's got to be here.
Wameshaingia katika kampuni ya Horad ili waweze kumuona Thomas.
Is he? Where is he?
Jamani, mbona simuoni? Yuko wapi? Yuko wapi?
Talking!
Hey, mdoli unazungumza.
I am...
Mimi ni sunguru, napenda karoti.
I like
Anajifanya yeye ni mdoli. Karoti hapa. Oh, umenipa karoti kubwa hiyo. Ah, jamani, sungura anaongea. Lakini ilikuwa ni kumtafuta bosi wao, yani kumtafuta yule mshikaji ili wamueleze arudi nyumbani. Oya.
From before? No. I just want to talk. I just want to talk. Rabbits don't talk.
Sasa Thomas alipoona alijua kwamba amekuja kumzingua na huku.
Are you talking?
Anachokifanya ni kutaka kuwaumiza, lakini wao walikuja kwa ajili
He's gone crackers again. You ruined my life. McGregor!
ya kuhakikisha kwamba hii kazi inafanyika vizuri.
It's about to leave.
Yaani kwamba wajaribu kumwomba samahani na wamuombe arudi nyumbani kwa sababu yule binti anaondoka.
All your fault.
Wamejuta kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya, kwa hiyo wamsamehe tu.
To do with it. Okay, a lot. I'm not good at owning up to my mistakes. I'm working on it. McGregor!
Anajaribu kueleza lakini hataki kuelewa. Hataki kuelewa kabisa kile ambacho yeye anaambiwa.
It's not. I just want
Anasema unajua makosa yote sisi ndio tumesababisha, kwa hiyo mzee mkubwa tusamee bwana.
you.
Tusamee, hatuwezi kurudia tena, tusamee mkubwa.
But on your hairbrush.
Wait, wait, what?
Nothing.
Mnasema nini? Mnasema nini? Yaani walieleza matukio yote ambayo wameweza kumfanyia, kwa hiyo tu tusamee kiongozi. Rudi.
You don't.
Yule binti anakuhitaji. Sisi tumevuruga mapenzi yenu.
Us.
Tuamini bwana. Rudi nyumbani tafadhali.
No. Like you said.
Kama vile tulivyokuambia.
Man,
Chill out man, you are cool now.
your heart.
Tusikilize bwana. Walai sisi ni watu wazuri.
Now listen.
Sasa sikasharudi kampuni, lakini aliona ni heri arudi kule kwa mtoto wa kike.
Haoni kwamba kuna sababu kubaki kwanza katika kampuni. Ngoja kwanza arudi kule ili mambo yaende sawa. Nakumbuka nyumba yake alishaiweka sokoni ili auze.
McGregor!
McGregor! McGregor anaondoka huyo. Kawasikiliza sungura na kaona ni kweli. Acha tu aende nyumbani.
The two and one of their cousins
Acha arudi kule kwa ule mtoto wa kike mzuri, hata naye mwenyewe alikuwa anampenda sana.
taking dangerous, gutsy, convoluted, and in a story
Wow, sungura nao alishikwa na furaha kweli kweli kwa jinsi huyu bwana alivyokuwa anarudi sasa kule shambani ili aweze kuwa karibu na mchumba.
to succeed. So
Wamejirudi, waliona makosa waliyofanya hayakustahili. Woo! Jamaa alichukua mpaka ndege ili kuwahi katika maeneo haya. Alichukua na pikipiki baada ya kufika katika uwanja wa ndege ambao uko karibu. Na hatimaye huyu anawazuia. Adelaide.
moving on.
Huyu anapenda kushangaa taa huyu.
Ridiculous.
Adelaide.
Okay.
Da, yule mama wa taxi bado tu yuko hapa. Anatakiwa kumchukua huyo aondoke naye. Wanawai hawa hapa. Niko salama, niko salama, niko salama, niko salama, nimefika nyumbani salama.
Doing
Wewe unazungumza nini na umekuja kufanya nini hapa?
Said that every world will.
Mwanzo nilikwambia kila mmoja na nafasi yake ya kuishi katika dunia. Haya ni maeneo yako, hupaswi kuondoka. Sasa unaenda wapi jamani?
with you?
Eh? Hawa vipi umekuja nao?
They came.
Walikuja London. We, sungura wamekuja London, wamewezaje kufika?
You didn't talk.
Wamekuja London, wamekuja kuniambia kwamba wamefanya makosa makubwa, niwasamee na nikuzuie usiondoke ili tuweze kuwa karibu.
For everything that I did.
Na mimi nikusamee tu, ama na mimi unisamee kwa kila jambo ambalo nimelifanya. I love you babe.
Oh, you tried to kill the home.
But ulikuwa unataka kuwaua hawa na ulifumua fumua nyumba yao, alafu unasema eti kwamba wamekuja tena wamejenga urafiki na wewe.
Our fight? You're still going on about this.
Alisema yale ilikuwa ni mapambano yetu mimi na yeye, mimi na wao.
My fault.
Ni makosa yangu basi.
I take full responsibility.
Na mimi niko tayari kabisa kuwajibika na kila jambo.
Getting
Kama unahisi kwamba mimi nimefanya makosa, hamna shida, ni makosa yangu na kila kitu ambacho nimekifanya najuta.
being pushed.
Anasema haiwezekani. Kwanza umefumua nyumba ya hawa mpaka amekuja kufumua nyumba yangu, sitaki nikuone, achana na mimi, nitaondoka napopajua. Hapo Peter ndipo alipoona pana sababu ya yeye kwenda kumweleza ubibie. Na huyu binti alikuwa anajua kwamba hawa hawazungumzi na wala hata akili. Ehe, vipi uko sawa?
Hmm?
Eh? Akamwonyesha detonator. Eh? Ina maana yeye ndiye aliyobofya, akamwonyesha. Mimi ndo nimebofya. Bofyo, bofyo, bofyo. Vitu rip rip. Ina maana yeye pia alikuwa mhusika. Nilikwambia.
I did tell you.
I did tell you. Nilikwambia. Kwa hiyo anamwomba samahani kwa makosa yote ambayo ameyafanya Peter. Nisamehe.
I can't believe this.
I can't believe this. Siamini.
Yes. Yeah.
Ndio hivyo sasa uamini kwamba jamaa walikuwa na vita kali, mwisho wa siku ndio hivi sasa.
Give us.
Tusamee. Mimi na Peter tulikuwa tunavurugana, mimi na makosa yangu, Peter na makosa yake, tusamee sana. Oh, kuna watu wanakuja, wamekuja kununua nyumba. Na wameshanunua katika mtandao, wameshalipia fedha na wameshapata kila kitu chao. Sababu Peter yeye aliweka nani huyu Thomas aliweka nyumba yake kupitia mtandao wanaouzaga nyumba.
Nice to
Kwa hiyo nyumba tayari ilishauzwa na hiyo kampuni ambayo inahusika na masuala ya uuzaji.
A
Huyu jamaa ataenda kuchukua fedha yake benki.
man who is
Anasema mimi ndo mwenye nyumba, nimesha cancel, siuzi.
tell this already.
Mkataba huu hapa. Tayari tuko na hati ya nyumba bana.
Although,
Da, wanasema nyumba siuzi tena.
Get up.
Nyanyuka, nyanyuka. Sasa ngoja tumuonyeshe huyu jamaa alikuja kununua nyumba ikatae mwenyewe.
Love you guys.
Sasa wanataka kuisaidia hii nyumba ili isiende. Lakini nyumba tayari imeshanunuliwa. Na wenye nyumba wanaingia ndani, nyumba wameipenda kweli kweli. Haya mama, karibu. Sasa hawajui kwamba kuna wadudu hapa. Yeah, eti ajificha asionekane.
Or something.
Kuna ni goblin hapa. Toka, toka, toka.
We'll get pest control.
Yes. Nyaya zimerudi tena. Ah, mbona watakoma hawa? Mama anashuhudia yote, alikuwa amini kwamba sungura wake wako wajanja kama hivi. Ai. Ah, mume wangu nini tena?
Ngoja sasa mimi nichukue funguo uliweka vibaya. Piga. Hai.
I don't care, it can rain.
Sasa wakaamua ni bora hata wawazimie ili wafungue mlango. Mume wangu, tushike wote kwa pamoja. Wakaingia ndani. Nguruwe sikutokea wapi? Ili mradi tu kuhakikisha kwamba hawa wakai hapa. Nyumba ina vituko hii. Aba washikaji wako kibao kwenye varanda. Hapa hapafai. Turudishieni hela yetu bwana. Bye.
So down to earth.
Hawataki tena nyumba, warudishiwe hela.
What a mess you made. Well,
Ah, kazi nzuri sana.
Did you just wink at him?
Hivi ina maana mlikuwa mnazungumza? Na wanaongea, mimi nilikuwa nimetokea. Amefanya mambo mengi sana. Yes. Yes. Bwana bonge kitu hapa hii inamalizika kama hivi toka Idanani Achichi Production. Naitwa DJ Mark, ni Machine 0656035353. Tumemaliza vitu hivi.
Think you died, no love for you. Help yourself, sweetie. No games, no wall could ever split us up. Our love's forever. No hate.
I'm so sorry, this keeps happening. Mind if I give it a go? Life's rough when you feel confused. Still rough when you hear the news. Each day gotta pick and choose. The same old size, the me's and yous. But don't be sad, you're welcome here. Even certain carnivals are in the clear, I promise you. Wind blows and heaven knows the sun can turn to red.